Kutokea Star TV, hii inaitwa Mchezakwao, halafu mimi naitwa Edo Fabian. Naamini kwamba unanijua, kila time inapofika waga tunakutana tuje tuzungumze na tupige story nyingi sana juu ya yule ambaye wewe umehitaji kumuona. Mimi namtafuta namleta, tunakuja hapa tunazungumza, alafu unakuwa una enjoy, unakuwa unaburudika na mwisho wa siku unaelimika vile vile, kwa sababu Mchezakwao ni package kubwa sana, tunahakikisha kwamba unaipata wewe kwa kifurushi kidogo tu cha kutuni Star TV kama vile ambavyo walipofanya. Karibu sana. Leo niliyekuwa naye ni miongoni mwa watu ambaye kwa makubwa aliyoifanyia Tanzania, ndio maana tukasema kwamba acha tumtunze, acha tuzungumze. Basi karibu, mimi nakuja. Kupitia mchezo wa soka, inawezekana ndio ikawa sehemu iliyompa umaarufu mkubwa sana kwamba kila mtu akaweza kumfahamu na hata umeweza kumfahamu kutokea hapa. Lakini kitambo sana yuko Bongo, miaka ya 90 huko tayari kashafika Bongo, amejichimbia pale Iringa, maisha yanaendelea. Bongo Zozo
Fujo isiyo hapo sawa.
umiza. Hivi kwa mfano mtu akisema Bongo Zozo, maana yake kwa haraka haraka inatafsirika vipi?
Maanake fujo ni neno la Kizimbabwe. Nilivyoanza video nilikuwa Zimbabwe, nilikuwa najifunza lugha, unaona.
Kizimbabwe. Yes.
Kwa hiyo nilivutiwa na hilo neno fujo, Bongo Zozo. Then nilivyoileta hapa, yani watu walielewa sana bongo kama bongo na zozo kama zuzu, akapenda.
Yes. Zozo ni zuzu.
Najua, lakini fanana kidogo.
Okay.
Hata kuna mchezaji mwingine, mchezaji mpira anaitwa Boli Zozo, ndio tunaona watu wa Simba wanamchukia sana, ndio alisababisha, alikuwa mchezaji si wa Afrika Magharibi, alisababisha Simba isichukue kombe ya Champions zamani.
Boli Zozo, yes, sure. Yes.
Kwa watu hata mpaka leo watu wengi wananiita Boli Zozo.
Ukaitohoa ile kutoka kule Zimbabwe, ukaja ukaileta.
Nikaleta hapa. Mimi napenda sana kuchanganya utamaduni, hata Uingereza pale, naenda na utamaduni wa Kiafrika, unaona, kuna vitu naleta hapa, yani dunia kuna tamaduni nyingi tofauti tofauti, kwa nini usichukue zile bora bora uchanganye?
Okay. Okay. Zimbabwe ndo ulizaliwa kule.
Nilizaliwa lakini niliondoka nilivyokuwa mtoto mchanga.
Ukaenda kuishi Uingereza.
Nilikulia Uingereza, Norwich, ndio maana timu yangu ni Norwich City.
Okay.
Uingereza huchagui timu, timu inakuchagua wewe, inategemea wewe ulikulia wapi.
Kwa hiyo wazazi wako mmoja wapo ni Mwingereza, wote ni Waingereza?
Wote Uingereza.
Wote ni Waingereza. Ila kuzaliwa ukazaliwa Zimbabwe, maisha yakaendelea kule Uingereza.
Afrika. Nilizaliwa Afrika na nitazikwa Afrika.
Taziko Afrika. Tuhadithie vile ambavyo mahaba yako na Tanzania yalivyoanza, Bongo Zozo.
Sema nilikaa hapa muda mrefu, miaka 18. Na mimi ni kama wazungu wengine wanaokamatwa hapa, tunakamatwa na kina dada. Unaona, kina dada wa Kitanzania ni noma, wanajua kazi kukamatisha sisi wazungu.
Unakamatwa na kina dada.
Basi nilikuja hapa kwa muda wa miezi 3. Nikakaa miaka 18 kutokana na Mama Jessica na sijui Limbwata aliniwekea.
Mama Jessica ni mke wako ambaye, si ndio?
Nilizaa na mke Iringa mwaka 99 hivi.
Ambaye mlikutana huku Tanzania, Iringa. Tumeona kwamba wazungu wengi wakija, watu wengi kutoka mabara ya Europe, Amerika, Asia wakija Tanzania, mara nyingi sana wamekuwa wakivutika na mikoa ya kaskazini.
Na sawa.
Wewe kwa nini ulivutika na Iringa?
Okay, sawa. Tunachagua Iringa kwa sababu basi kwanza hali ya hewa ni nzuri sana kwa watu wa Ulaya, yani, na mazingira mazuri, na vile vile yani tunapenda sana kujifunza vitu vya Kiafrika kama heshima kwa wazee, na sasa wae wana heshima sana, unaona, wana mambo ya Kiafrika, mambo ya Kitanzania haswa, unaona.
Yes.
Kwa hiyo basi tu ni kama kuna chuo maalum kama inabidi upitie uingie kwenye sekta fulani.
Yeah.
Ukitaka kujua Kiswahili, ukitaka kudumu hapa lazima upitie Iringa.
Kuna watu wazungu wengi sana unasema ulikuwa wapi? Ah, nilikuwa Iringa muda mrefu. Ah, ndio maana umedumu.
Kule Iringa kuna kitoweo kimoja maarufu sana.
Sijui kitu, hatujui kitu gani.
Kuna kitoweo kimoja maarufu sana, kuna mnyama mmoja kule. Huku mjini sisi tunamtumia kwa ulinzi. Alafu kule Iringa kule asemekana ni kitoweo katika historia. Vipi?
Ah, tamu sana. Tamu sana.
Ushaitumia ile?
Ah, mimi sija. Sema nishawahi bahati mbaya. Unaona? But nilijua nyama ya ng'ombe lakini sio Afrika. Ni kwa Asia pale. Kwa hiyo nishawahi kutumia, siwezi kutumia kwa sababu napenda sana mbwa.
Ulitumia.
Na vile vile jinsi wanavyopata nyama iwe tamu, inabidi mbwa apigwe na fimbo ili misuli ivimbe damu.
Yeah.
Kwa huwezi kumchinja mbwa kama hivi, inabidi umpige mpaka afe. Na mimi sipendi ujeuri, ukatili kwa wanyama, napenda sana wanyama, kwa hiyo siwezi kula.
Kwa wanyama.
Ni utani tu, unanitania wewe, una kabila gani nikutanie?
Mimi Mluguru wa Morogoro.
Mluguru, hata sijui sifa zenu, sijui sifa zenu kabisa.
Kwa hiyo nataka kuniambia Bongo Zozo hata kitimoto utumii?
Natumia
Kwa sababu kitimoto pia ili kabla ya kumchinja ni lazima kwanza umpige hivyo hivyo.
umpige moja afe.
Afe, afu umchinje.
Kwenye mbwa unampiga hangaike, umpige kwa dakika 5, misuli yani nyama ivimbie damu.
Okay.
Ile ni ukatili. Lakini hata hivyo kama unavyoongea, mimi napenda wanyama.
Sawa.
Unaona, napenda, nina paka nyumbani, unaona, siwezi kumla paka. Kwani kuna tofauti gani kati ya ng'ombe na mbwa? Unaona, wote wana hisia zile.
Okay. Sawa.
Kuna siku ningeweza kabisa kula mboga tu, kuepua ukatili kwa wanyama. Ndio kitu nafikiria.
Bongo Zozo, hivi ni kweli wazungu hawapendi ukiwaita wazungu?
Hatupendi kabisa, hatupendi kwa sababu ulichofanya hapa umetuita rangi yetu. Unaona, sana sana tunapenda kujichanganya na watu. Sisi wazungu tuna historia mbaya. Wazungu walinyanyasa sana watu weusi la dunia nzima, walikuwa wanajaribu kutawala dunia. Hii ndio historia yetu ya zamani. Sisi hatuko hivyo. Kwa kama unauita mtu mzungu kama unamweka na wale mabeberu hivi, unaona? Au hata hivyo wewe ukiona Mwafrika huwezi kumuita Mwafrika. Yaani huwezi kusema wewe Mwafrika njoo basi. Unamwambia kaka. Sasa huyu kaka yako, mimi sio kakako. Sisi sote ni binadamu, si ndio? Hatupendi kabisa kuitwa hivi mzungu. Tunajua sisi wazungu, lakini kuitwa mzungu au mtasha utachapwa.
Sasa kwa ujumla yani, ili kujua kwamba tunawakilisha kundi fulani la watu, tutumie jina gani kuwaita nyinyi?
Kaka, ndugu. Kwani mimi si ndugu yako tena? Wewe unanitofautisha kwa sababu ya rangi yangu. Wewe unaongea na mimi tofauti na unavyoongea na Mwafrika? Hapana, tunaongea sawa.
Hapana, tunaongea lugha moja, tone moja.
Kwa nini unanipa mimi label, jina lingine na Mwafrika?
Kwa mfano sasa sisi ishazoeleka hivyo. Kwa pamoja labda watu kutoka Europe huko, kutoka Amerika, mtu mwenye rangi nyeupe kwa ujumla tunaita wazungu. Japo wenyewe hawapendi.
Na sisi tunakubali, hata sisi, no, sisi tunajua ni wazungu. Mimi naweza kusema kwa mfano, naweza kusema jana usiku nilitoka nje, tulikuwa wazungu wawili.
Yes. Yes.
Ningesema wenyeji, nisingesema weusi wawili. Unajua kwa Uingereza huwezi kumuita mtu mweusi, ni ubaguzi, yani ni shida, unapewa hata fine.
Okay.
Unaona, kwa nasema nilitoka na kwa mfano hata kuna siku kwenye radio nilisikia kuna ajali ya basi wamekufa watu 7 na Masai wawili. Sisi sote binadamu eh?
Sasa kwa mfano sisi kule tunawaita nyinyi wazungu. Nyinyi kule mkiwa kule, sisi huku wa Afrika huwa mnatumia jina gani la kutuita la kutujumuisha kwa pamoja kama vile ambavyo sisi tunavyotumia neno wazungu?
Yani kuna tunaepua hii maongezi. Yani tunasema, tunataka kusema nini? Kwamba ukienda Tanzania utakutana na Waafrika.
Kule mnatumia Waafrika.
No, hapana, Africans, yeah, sawa. Sawa, hatuwezi kutumia weusi.
Africans. Okay.
Au tunatumia neno wenyeji, wenyeji locals. Sawa.
Bana, mimi naitwa Edo Fabian, hii ni Mcheza Kwao leo ikiwa ya moto kweli kweli, kwa sababu tumepata nafasi ya kupiga story na rafiki yetu, Ndugu yetu kabisa, shemeji yetu aliyetuolea dada yetu, huyu bwana anaitwa Bongo Zozo. Naamini kwamba unamuona sana kwa kile anachofanya, juhudi kubwa na nishati kubwa sana anaitoa kuhakikisha kwamba analipigania taifa la Tanzania katika engo mbalimbali. That's why tukasema leo acha tumtunze sisi kama mcheza kwao, na hivi ndio tunavyomtunza. Una lolote ungependa kushare na sisi? Njoo kwetu kwa Instagram, Facebook na Twitter, tunafahamika kama Mcheza Kwao Show. Mimi ya kwangu naitwa Edo Fabian, ya kwake anaitwa Bongo Zozo, si ndio?
Ya Instagram, bongozozo_Tanzania.
Instagram page yako Bongozozo_Tanzania, na ndio maana tukamtunza. Haikuwa Bongozozo_UK, haikuwa Bongozozo_Zim, imekuwa Bongozozo_TZ. Chukua tano Bongo Zozo, mimi nakupa. Unazungumza lugha ngapi?
Mbili, Kiingereza, Kiswahili, lakini najifunza Kifaransa sababu yani huwezi kupenda Afrika kama hujui Kifaransa.
Okay.
Hata nilivyo Benin pale niko na tumia Kifaransa kidogo, lakini mara nyingi sana niko Senegal kwenye shindano la mpira wa ufukweni, Cameroon kwenye CHAN, unaona. Sasa inabidi kama nimeweza kujifunza Kiswahili, inabidi nijifunze Kifaransa.
Yes. Na Kifaransa pia.
Sasa siri ya kujifunza, nilijifunza Kiswahili ndani ya miezi 3. Siri ya kujifunza lugha naita kamusi na ulala. Mwanamke, pate mwanamke asiyejua lugha yako, utajifunza haraka sana. Unataka kujua yeye ananisuta nini? Kumbe ukijifunza unasema nimejuta kwamba nimejifunza, kumbe ananisema tu.
Yes.
Lakini kwa mimi nachotaka nipate mwanamke anaongea Kifaransa ambayo hajui Kiingereza, nitajifunza lugha ndani ya miezi 3.
Kwa sasa hivi unataka mwanamke anayezungumza Kifaransa.
Natafuta, nitafutie.
Okay. Kwa hiyo akipatikana Tanzania.
Ni utani, siwezi sasa. Unaona, sasa hivi tayari una haki ya kujifunza lugha moja, mwanamke mmoja lugha moja.
Okay. Safi.
Lakini kuhusiana na lugha ni nilivyojifunza Kiswahili niliona sifa, niliona muhimu sana, inafumbua kabisa akili. Kwa watoto niliweka kwa shule, walikuwa Dar es Salaam, nikaweka kwenye shule ya Kifaransa. Kwa wao wanaongea Kifaransa, na Jessica mwenyewe alijifunza mwenyewe, alijifundisha Kikorea na Kiitalia, kwa anaongea lugha 5.
Okay. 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 Sawa. Kuna watu wanauliza kwamba Bongo Zozo tunamuona tu anakuja huku anajitoa kwenye timu za taifa, yuko na taifa. Bongo Zozo anafanya shughuli gani?
Okay. Nimestaafu, yani hapa nimefanikiwa ya kutosha, nimepata hela ya kutosha sana sana kwenye Bitcoin. Nimeinvest hela zangu kwenye Bitcoin. Sasa watu kwenye comments yako wataandika tufundishe mambo ya Bitcoin. Kama niliweka hela kwenye Bitcoin, Bitcoin imepanda, basi hela zinanitosha. Unajua watu wengine wanajua kwamba hata ukiwa na hela nyingi uongeze, ongeze, ongeze mpaka siku utakaokufa ndio hujapumzika, hujafurahia maisha.
Kwa hiyo Bongo Zozo sasa hivi ni kama anakula pension yake, sisi huko tunaita yani.
Na ya watu wengine wananichukia, wanasema kwa nini sisi tunafanya kazi alafu we ufanye kazi?
Kwa nini sasa?
Samani basi kama nafurahia maisha. Nisamee.
Sawa. Bongo Zozo bwana, toka nadhani 1998, si ndio?
Ndio.
Unaingia Tanzania ukajichimbia Iringa huko. Lakini katika miaka ya hivi karibuni Bongo Zozo ndo umaarufu wako ukaja. Na umaarufu wako umekuja kupitia ushabiki.
Sawa.
Shabiki wenyewe sio wa Yanga, sio wa Simba, ambapo tumezoea kuona ndo mashabiki wengi wanaopata umaarufu kule. Ushabiki wako umekuja kupitia Taifa Stars. Why Bongo Zozo na Taifa Stars?
Sasa mimi ni mpenzi wa Tanzania, unaona. Swala la Simba na Yanga inaweka kama ukuta, yani inagawanyisha Watanzania, na mimi napenda Watanzania wote.
Yes.
Kusema Yanga na Simba sio kwamba sipendi Yanga wala sipendi Simba. Napenda Yanga, napenda Simba. Mimi sina mambo ya ukabila kusema basi kundi langu ni bora kuliko kundi lako.
Yes.
Nikiangalia Simba na Yanga wakicheza nitafurahi pande zote. Mimi napenda mpira. Unaona, niangalie mchezo wa mpira, napenda goli ya kutisha. Unaona, kwa mimi sina mambo ya kukoroshiana na watu, ndio maana sijaenda Yanga wala Simba. Unaona, sipendi kuingia siasa. Mimi sio mtu wa siasa pia, unaona.
Sipendi kuingia kwenye vigomvi kama hivi. Mimi ni upendo kwa wote. Kwa Taifa Stars napenda, so vile vile kuna nafasi kubwa kusafiri, kupeperusha bendera, kuimba wimbo wa taifa. Lakini Simba na Yanga wanavyocheza Champions League wanawakilisha taifa, si ndio?
Okay.
Kwa kuna siku nitasafiri na kuna chance ya kusafiri. Kuna siku nitasafiri, wakiniambia tu mimi nashindwa kupata ratiba, unaona?
Yes.
Kwa sababu sifuatilii sana media ya muda wote, unaona? Ningepata ratiba nikiona ni nchi ambayo sijaenda, kwa mfano Nigeria ningeenda, walienda kucheza Yanga, si ndio?
Yes.
Na Rivers, eh. Mimi ningeenda, ningepewa taarifa, ningeenda pale kwa sababu wanawakilisha taifa.
Yeah.
Ningeenda kushabiki kwenda Nigeria kuona wanawake na wa Nigeria wakoje. Ehe, alafu lakini mara nyingi sana sipewi ratiba. Kwa mfano hata ile wanawake walivyokuwa wanacheza South Africa au Eritrea nini, yani kwa sasa naona kwamba kesho ndio wanacheza.
Okay. COSAFA.
Kwa nini sijapewa
Kuna muda na kuona unatoka Uingereza moja kwa moja unakuja mpaka Tanzania kwa ajili ya kuja kushabikia timu. Hivi hizi gharama zote huwaga kuna watu wanaozigharamia, aidha serikali ya Tanzania au mashirikisho, au ni gharama ambazo wewe mwenyewe unaingia mfukoni kwako?
Ehe. No, hapana. No, natoa mimi mwenyewe kwa mapenzi ya Tanzania, unaona, kwa kuwa nilibahatika kupata hela nilivyokuwa nazitafuta kwenye Bitcoin kidogo ni bahati, unaona. Kwa hiyo kwa nini sasa nisitumie kuongeza hamasa?
Okay.
Yani mimi kama naweza kutoka Uingereza kuja Tanzania kushabiki timu ya taifa, kwa nini mtu hawezi kutoka Keko kwenda uwanjani pale Keko na uwanjani sio hata sio mbali sana.
Yes. Pua na mdomo.
Unaona sasa. Ningependa zaidi kuona Watanzania wako uwanjani zaidi. Tulivyoenda kuona Benin, uwanja ulijaa, karibu kujaa, unaona.
Yes.
Sisi watu wanakata tamaa sana na timu ya taifa.
Okay.
Unaona, tukifungwa mara moja tu, sisi hatuna timu.
Timu mbovu, wachezaji hajitumi.
Timu mbovu Simba, timu hii ni sana Simba hivi, unaona, kulalamika tu inatakiwa.
Yes, yeah.
Ya, tatizo inakuja kwa sababu watu wanavyoshabiki timu kubwa kubwa kama Yanga, Simba, wanajua mafanikio ya mpira ni kushinda, kufunga.
Yeah. Vilabu.
Lakini mimi sioni hivi timu zangu ndogo kama Norwich City, Lipuli, mimi naona mafanikio kwenye mpira ni kwenda uwanjani, kuongea na watu, kucheza, au ukifunga raha.
Unafurahi, unafanya fujo ambaye haiumizi.
Raha sana, lakini ukifunga kawaida tu. Siumiza. Siumiza.
Mechi.
Tulitoka pale fujo usiumiza. Tulivyofunga Benin juzi, tulikuwa watu 7, tukaimba, tukacheza mpaka uwanja wote wakasikia.
Ndio.
Alafu wa Benin watu wema sana, maanake walikuwa watu 15,000.
Sawa.
Wakatupa pongezi sana makochi alivyokonondoka. Ingekuwa sehemu nyingine Ulaya tungelindwa na polisi na tungerushiwa mawe, lakini Afrika kuna utu, Afrika raha.
Utu unalindwa. Katika mpira tuna matokeo ya kushinda ambayo waga yanaletaga furaha kwa kila ambaye anashabikia ile timu, na kuna matokeo ya kushindwa huwaga yanaletaga huzuni pia kwa kila shabiki wa ile timu.
Sasa.
Unakumbuka mechi gani ya Stars ambayo ilikuumiza ikakuacha na huzuni sana Bongo Zozo?
Iliniumiza sana ile ya Libya kufuzu AFCON.
AFCON, yes.
Kwa sababu tulikuwa tunaongoza. Kwanza tulienda Tunisia, ilikuwa mechi ya ugenini tena ambao tunapenda sana. Kuna watu wanaenda, mashabiki wanaoenda ugenini ndio wanafahamika. Haji Manara alikuwepo, kuna Karigo mkuu wa chama cha mashabiki, kuna wachezaji wa zamani, hawa ndio tunakutana tunafurahi, tuko ugenini. Then ilibidi tupande basi kwenda, kwa sababu tulikuwa tunacheza Libya. Libya ilikuwa pamechafuka sana, kwa hiyo ilibidi wa Libya waje Tunisia, lakini kwenye uwanja mpakani. Kwa sisi tulitoka Tunis, tulipanda basi kwenda mpakani, yani kijiji porini kabisa, uwanja ulikuwepo kwa, lakini tulivyoenda ingia, kumbe baridi ilikuwa kali. Ilikuwa sijui mwezi wa 11 kitu kama hicho.
Kapigwa sana na baridi.
Tulipigwa na baridi, ilikuwa kama baridi kuliko hata Makete, unaona? Yani Alafu sisi tulivyokuwa washamba washamba hivi tunaenda na t-shirt na bukta nini hivi jezi zetu. Ui! Basi ilikuwa na ilibidi tufanye hivi hivi. Alafu tukafunga goli ya kwanza. Tuseme afadhali. Malizia turudi nyumbani tunasikia baridi. Unaona? Then walipata penalty, sio penalty. Akushika, unaona? Basi wakasawazisha wakarudisha. Unaona? Then pale tulivyoingia kwenye basi ilikuwa kama msiba. Tena niliwakumbusha tulivyokuwa tunatoka mechi ya Benin juzi. Nikasema nyie mkumbuke tulivyotoka ile mechi ya Libya, tulivyolia na machozi ya damu.
Leo tunatoka tuna furaha.
Leo tunafurahi, tukumbuke hapo, unaona?
Hiyo ndo football.
Sisi hatujakata tamaa, unaona? Lakini ile siku ayo, yani hakuna hata sauti kwenye basi. Raha sasa hivi Benin kwenye basi kucheza, oi, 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 oi.
Watu
Kwenye ndege tulipewa, TFF walitupa jezi sisi waandishi na Liz yule mtu wa washangiliaji.
nyinyi washangiliaji bwana.
Kwa tulizunguka tulisainisha na wachezaji wote. Ilikuwa raha kwa sababu hata kwenye mechi ya Benin rubani na wahudumu walikuwepo, walikuwa wanashabikia. Kwa ilikuwa kama, na vile vile tulikodi ya Tanzania, kwa ilikuwa kama ile basi ya shule ambao mwanafunzi school bus ambao mwanafunzi mwenzako ndio dereva.
School bus.
Fujo fujo, kwa raha sana, unaona.
Fujo isiyoumiza.
Lakini inabidi upitia, yani mimi shabiki wa kwenye neema na shida. Ningeachana na Taifa Stars kwenye shida ya kufungwa Libya.
Na Libya. Lakini ukaendelea
Nisingeenda enda kwenye ile furaha ya Benin.
ya Benin.
Ya watu wanataka furaha tu, kila siku furaha. Wanataka yani kuvuna bila kupanda mbegu.
Na hataki kupalilia, hataki kupigwa na jua.
Na utaki kupalilia
We ni shabiki wa Norwich.
Norwich City.
Ni mji ambao unaishi kule Uingereza, si ndio?
No, naishi Southampton sasa hivi.
Unaishi Southampton.
Nilikulia Norwich City.
Kwa hiyo Norwich utaihama, utahamia Southampton, maana Southampton kuna timu pia.
No, kwanza kitu cha kwanza mtu hawezi kuhama ama shabiki hawezi kuhama. Manara ni mfanyakazi, anaruhusiwa kuhama, unaona.
Lakini sijipambanua kama shabiki.
Yeye ni mfanyakazi, ndio maana ana haki. Mshabiki hahami. Sawa, lakini kuna rafiki yangu naye shabiki wa Norwich City, ndio akisikiliza ninavyoongea hivi aisema we mnafiki, we Bongo Zozo mnafiki, kwa sababu kuna msimu mmoja nilihama kwenye tena wapinzani wa Norwich, nikaenda Ipswich, ambayo ni kitu kisichowezekana.
Ipswich Town.
Nilichoka, yani mimi kuna kitu kimoja kinanikera sana, nawezi kuacha timu kwa muda fulani, kuwapa adhabu, unaona wanavyofukuza coach mapema. Mimi nataka coach abaki miaka 10 na kocha bora dunia nzima Alex Ferguson kana miaka mingapi? 20 kule, 26.
Zaidi ya 26.
Kwa sababu kazi ya coach sio pale kuelekeza nende huku nende huku, ni kukuza watoto, kujua watoto ndani nje, kujua familia zao na nini. Ndio maana sikupenda Etienne alivyofukuzwa, kwa sababu watu magazeti waka media wakaanza kuongea hivi, wakamtoa Etienne.
Okay.
Hapana. Kim nina wasiwasi naye kwa sababu nampenda. Mimi lazima niwe na uzalendo na coach, kwa sababu coach watu wataalamu wamemchagua. Mimi sio mtaalamu, sisi wananchi sio wataalamu, kuna wataalamu wamemweka.
Yes. Ambao umemwona umemchagua.
Ehe, mpe miaka 5 na kuendelea.
Sawa. Bongo Zozo, umeangalia sana mpira wa Tanzania na mazingira yake. Nikikwambia nitajie mchezaji mmoja wa Tanzania ambao unasema mimi binafsi kama Bongo Zozo huyu ananivutia sana. Najua unavutiwa na wengi mno, ila mmoja ambaye anawakilisha kundi la wengi.
Sawa sawa, lakini navutiwa tofauti tofauti, maanake lazima nivutiwe na Samatta, siwezi kutomtaja Samatta.
Samatta.
Lakini Msuva goli zake sasa za kutisha, zile tunazotegemea sana, unaona, za kutisha, unaona, nampendea sana hii. Watu wanasema mbona Samatta hafungi magoli sana? Kwa sababu Samatta anavuta watu watatu, wote wanamwogopa Samatta. Kwa Msuva anapata nafasi za kufunga bonge la goli za kutisha kwa sababu Samatta anavuta watu. Kwa kila mtu ana uzuri wake. Of course, Samatta na Msuva napenda, lakini sasa hivi Manula nampenda sana.
Manula.
Ehe, namwita ukuta. Manula ukuta, unaona, kwa sababu anadaka vizuri sana, ndio mtu aliyetupatia ushindi juzi juzi Benin.
Haya, Msuva alifunga goli moja, lakini Manula kadaka magoli matatu. Ingekuwa 3-1, unaona? Na mchezaji wa sasa hivi ambaye anampenda ni Kibu Dennis mpya, si ndio?
Okay.
Ndio amepewa ruksa ya kucheza. Nimeongea naye, mimi si unaangalia tu uwezo wa mpira, naangalia tabia ya mtu.
Ya mchezaji.
Kwa mfano Nixon Kibabage ni mpole, unaongea naye.
Kibabage.
Hata Farid Musa ni mtu mzuri sana, hakuchaguliwa lakini nampenda.
Nampenda.
Unaona,
Watu wengi wanahoji na mimi ninahoji vile vile. Bongo Zozo alikuja akakaa miaka almost 18. Then akaondoka akarudi Uingereza. Sasa hivi amekuja tena kashakuwa mwenzetu. Makazi yake Iringa. Iringa kuna timu kule, si ndio? Imecheza ligi kuu, na kipindi ambacho wewe upo ulikuwa unaishi, ina maana ile timu imeshiriki ligi kuu, inapanda inashuka, wewe upo. Watu wanahoji kwa nini Bongo Zozo hii nguvu ambayo anaionyesha kwa Taifa Stars, kuisupport Stars, why hakuionyesha kwa timu yake ya kule ya Iringa, Njombe, kuna timu kule, yes, kwa muda hukuonyesha kule.
Zamani. Okay, sawa.
Kwa nini nguvu ulionyesha Stars hukuonyesha kule kwenye timu za Iringa?
Swali zuri. Nakiri kosa.
Kwamba umekosea.
Hapo sawa. Mimi siogopi kukiri kosa, siogopi kufanya kosa. Ni tofauti kubwa sana kati ya Mwingereza na Mtanzania. Mtanzania akiri kosa, hata anajitetea tu, lakini hapo ulivyoongea umeongea point, nakubali na point uliongea.
Kwamba ulikosea.
Siogopi makosa, najifunza kutokana na makosa.
Jifunze kitu kilichotokea hapa kati yangu mimi na Bongo Zozo. Bongo Zozo anakuambia Mtanzania mgumu kukiri kosa, lakini yeye amekiri kosa.
Anajua atafukuzwa. Unaona, nimeona tatizo kubwa sana hapa ni watu wanalinda ugali, unaona, lakini mimi nikiambiwa kosa hapa naweza kujirekebisha, unaona, naweza kujifunza na nafanya, mimi nahakikisha nafanya makosa mawili matatu kwa siku.
Yes. Yes. Okay. Safi. Mimi naitwa Edo Fabian, anaitwa Bongo Zozo. Hii ni Mchezakwao Straight Out kwa Star TV. I hope kuna chochote ungependa kujua kutokea kwa Bongo Zozo. Namba ipo chini hapo, chukua. Tupe ujumbe mfupi wa maneno, lakini kwenye WhatsApp tunaweza kusapuana vile vile kwa namba hiyo hiyo. Lakini tupo kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mchezakwao Show. Bongo Zozo yupo. Bongo Zozo T_TZ yuko pale, unaweza ukamcheki Bongo Zozo.
Tanzania
Bongo Zozo, unajua kuimba mwimbo wa taifa wa Tanzania?
sana.
Imba Bongo Zozo.
Mungu ibariki Tanzania. Ngoja kwanza, nimekosea, nimeanzisha na Afrika. Ngoja najaribu kufikiria. Wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Nilikosea, nilichanganya Tanzania na Afrika.
Una muda mrefu uko hapa na umeshajua vitu vyote hivyo Bongo Zozo. Kitu gani ambacho umekiona Tanzania hujakiona sehemu nyingine yoyote?
Mimi ndio maana ya kusafiri kuishi sehemu nyingine, yani napenda sana kuchukua utamaduni wa sehemu, utamaduni mzuri, nimeona mzuri, nipeleke huku. Kwa mfano Uingereza hawana mambo ya ujirani, unaona?
Na ndio hapo ambacho ni Okay.
Lakini mimi nikienda Uingereza pale, nilienda kwa jirani kabisa. Ding, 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 ding. Sema bwana, mimi nimeishi sana Tanzania, Tanzania tunajuana sisi majirani.
Yes.
Na kweli nilivyoenda pale, nilijipeleka pale, tayari ni marafiki zangu, unaona, ni ngumu kwenda kwa majirani.
Okay.
Lakini mara nyingi sana nikikutana na Watanzania Ulaya, kwa mfano niko Berlin Ujerumani juzi, nikakutana na Watanzania, wameridhika sana na maisha pale, lakini wanalalamika hakuna ujirani.
Yes. Okay.
Nikawaambia basi chapisha kitu kabisa, karatasi, andika mimi ni Mtanzania, nimezoea ujirani, naomba upige hodi hapa, kama umekosa sukari, umekosa chumvi, au unataka hata kuongea na mimi, nitakufungulia, tutapata kinywaji pamoja.
Je, uombe.
Ndio sisi Utanzania wetu. Inabidi Watanzania waliopo nje wa diaspora wajitume zaidi.
Okay.
Unajua nchi za Ulaya zinatuma wazungu wao kuja Afrika kuwasaidia, kuwafundisha, sijui kuwafundisha nini. Inatakiwa Waafrika watumwe kule Ulaya kuwafundisha jinsi ya kuongea ujirani, yani Pale Uingereza hakuna watu kuongea nao, kila mtu kivyake.
Okay. Kila mtu yuko busy na mambo yake.
Lakini mimi naendelea kuwasalimia na watu. Mara napita mtu hata haniangalia, anaangalia chini, namwambia good morning.
Okay.
Asiponijibu basi amekosea yeye, sio mimi. Mimi
Unadhani ukiacha tu masuala ya kitabia ambayo umezungumzia, kuna nini ambacho ulikiona Tanzania ukakipenda na ukajikuta umekihamishia kule Uingereza au una mpango wa kukihamishia kule?
Ile ungwana wa uhusiano.
Okay.
Unaona, uhusiano za Afrika watu ni wavumilivu sana. Mama Jessica ni mvumilivu sana, unaona.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba nimehamisha mimi, sema nimeupenda na uzuri, nikasema nikamhamisha Mama Jessica pale ili niwe na mvumilivu.
Yes.
Unajua watu wanasema eti wazungu wana mapenzi ya ukweli, sio wavumilivu sana.
Sio uvumilivu.
Fanya kakosa kadogo unaachwa, na unaachwa vibaya. Unaona, kuna kipindi mimi na Mama Jessica tulitengana, lakini tulitengana Kiafrika, unaona, ambao bado mnaonana, bado mnaongea.
Okay. Huku kwetu Afrika, especially Tanzania, tujizungumzie sisi. Mtu akiwa hajui lugha ya Kiingereza anachekwa. Anaonekana huyu vipi, mbona kama hamnazo huyu. Hivi na kule kwa mfano sehemu kama Uingereza, ukiwa haujui lugha ya kigeni, ni kweli unadharaulika kama huko ambavyo Mtanzania anadharaulika?
Hapana, hapana, ni kawaida. Ndio maana nilitaka kujifunza Kiswahili kwa sababu nilijua Waingereza wanaringa. Ukiongea Kiingereza unaringa, unajua ndio lugha muhimu duniani, ambayo ni kweli ni lugha muhimu duniani. Inatakiwa, yani mimi nisingejua Kiingereza ningejifunza haraka sana. Ndio kifaa cha kujiendeleza maisha yako, unaona.
Okay. Hivi kwa tamaduni za Europe kule kiujumla, kosa gani ambalo ukimfanyia mpenzi wako kamwe hawezi kukupa msamaha?
Ile ya kucheat, ya kucheat, ya kupata kucheat, hakusamehe.
Kucheat.
Au kupigwa, kupiga kama unapigwa, ambao mimi nakubaliana naye. Kucheat hapana, mimi nasamehe, unaona.
Okay.
Watanzania wavumilivu wanasamehe sana kwenye kucheat, na mimi hivi nimekubali kumvumilivu hapo, lakini kupiga au kupigwa hapana, hapana, unaondoka pale pale, hamna, kwa sababu mtu hajirekebishi.
Moja kwa moja.
Unajua ukimsamehe mtu kitu atarudia. Kwa mambo ya kuchita mnaweza kuwa pokiana, kukoroshiana nini nini, akirudi tena hivi hivi, unaona. Lakini kupigwa, utapigwa tena mo. Kwa kupiga na kupigana, hata mimi na bakia na utamaduni wa uzungu, wa mzungu hivi, hata mtoto wangu Jessica, hata Miki, wote ikianza ujeuri unaondoka.
Hapana. Naondoka moja kwa moja.
Moja moja.
Du, kati ya baba na binti. Sawa. Ndio maana kuna movie moja unanikumbusha, nimesahau jina lake. Kuna baba alikuwa ni mzungu naye, alikuwa na binti yake. Alafu binti akamjeuri, alichofanya akamchukua, alikuwa nyumba yake ina handaki chini. Akamtia kule kwenye handaki, yule baba akaanza akawa anambaka mpaka akamzalisha watoto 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 watoto.
Yeah, sio mtoto wake, nishaangalia, sio mtoto wake, alikuwa alimwiba mtoto, nishaangalia movie nzuri.
Ulishaangalia?
Sema hivi, nilikuwa naongelea kuhusu mke na mme, unaona, mimi sijawahi kumpiga Mama Jessica, unaona, na siwezi kumpiga mwanamke, unaona.
Ni mke na mume tu peke yake.
Vile vile sijawahi kupiga watoto.
Okay.
Naona kwamba watoto ni kuwasiliana, tumia akili yako, we mtu mzima, tumia akili yako kujaribu kuwasiliana.
Kuwasiliana na watoto.
Yani kama unashindwa kuwasiliana nao, ina maana akili yako haiko kubwa yako.
Sawa.
Kama unatumia viboko, sikubaliana kabisa.
Sisi huku Bongo Zozo mnaweza mkawa wapenzi au wanandoa. Mkiachana, mmeachana. Yule upo kwake, wewe upo kwake. Nilisikia kwamba kwa upande wa kule Uingereza mnaweza mkawa wapenzi mlioachana, baadaye mnaweza mkaja mkarudiana, mkaishi pamoja, lakini mkawa hamko tena katika mapenzi, ila mkaishi katika nyumba moja, kama mna familia mnalea pamoja, ila labda kama wewe ulikuwa wewe mwanamke utalala chumba chako, mwanaume atalala chumba chake. Amshiriki interest zozote za kimapenzi, ila mnaishi nyumba moja. Hiyo ni kweli ipo inaishi
Hii ni ya Kiafrika zaidi.
Afrika huku, wapenzi mlioachana mrudi mwisho ya nyumba moja, hiyo ngumu.
Kurudiana, wanarudiana.
Mkirudiana,
Wanarudiana, no, then wanatengana nyumba kwa ajili ya watoto. Nimeona sana tu.
kwa sisi huku tulivyozoea, mkirudiana Mnarudiana tena, mnarudi katika mapenzi.
Nani anakuambia? Wanakuambia unaenda kushahidi, unaenda kushahidi wanavyoshirikiana.
Kwa ushahidi nakupa, kwa ushahidi nakupa kwa ushahidi.
Unaenda kuwachungulia, sisi hatukubali mpaka tuwaone.
Ila ni kweli kwamba kwa kule wapenzi
Uingereza ni ngumu, labda ni mtindo wangu. Unaona, mimi naweza maisha, mimi na Mama Jessica tunaweza haya maisha. Watu wengine wanashindwa.
Hiyo wewe ipo imetokea kwako na Mama Jessica.
Yeah, tulivyotengana tuliamua turudiane, kuishi nyumba moja, kulea watoto, na tumekuwa marafiki sana, lakini siri kubwa sana ni ile kutenganisha vyumba.
Yes. Okay.
Kila mtu ana chumba cha, hata kwenye ndoa tungetenganisha vyumba kwa sababu mwanamke anaishi tofauti. Kwa mfano sana sana mwanamke wa Kitanzania, unajua hatupi kitu, hatupi kitu.
Chochote.
Yeah, sisi si wanaume au wazungu unasema, yani ukishachoka na nguo unagawa unatupa, sawa.
Yes.
Mwanamke Mama Jessica ni zaidi, hatupi hata perfume zake zikiisha hawezi kutupa hata kwa bora mwanaume.
Atazirundika tu.
Mimi mwanaume sina mambo mengi, sina vitu vingi, kitanda, nguo basi, unaona.
Yes.
Kwa hiyo napenda kuishi vile kiusafi. Mama Jessica anaishi kwenye usafi, chumba chake kisafi, lakini vitu vingi, unaona.
Vipo.
Kwa bora, mimi nasema bora, hata kama watu wapo kwenye mapenzi, kila mtu ana nafasi yake.
Bongo Zozo, mrembo gani wa Kitanzania anayekuvutia?
Mama Jessica. Mimi sivutiwi na au maarufu. Maarufu hapana. Hapana kabisa. Tena bora mtu kutoka Buza. Atakuwa na story zaidi. Au maarufu hawana ile experience sana.
Kwa nini maarufu wataki?
Basi hawanivutia, hawana story za ukweli. Unaona, wana sina interest now tu basi. Sina interest, sio unamwangalia mtu kwa uzuri wake au muundo wake. Mimi navutiwa na mtu na story zake. Unaona? Sione kama watu maarufu wengi wana story tam tam kama mtu ambaye anapambana.
Kuna kitu kimoja mimi nataka tupate experience kwako Bongo Zozo. Wewe umeishi Iringa pale kwa muda mrefu sana, ukafanya ambayo shughuli zako unazoziendesha pale. Hivi kwa mfano sasa hivi kwa kijana wa Kitanzania ambaye anakuangalia, maybe anaishi Iringa au anaishi nje ya Iringa, kuna fursa gani ambayo wewe umeigundua pale Iringa ambayo kama kijana akifanyia kazi inaweza kumsogeza kiuchumi, labda vijana wengi hawajaijua?
Sawa sawa, kuna vitu viwili, maanake mimi nilivyoanza Iringa nilikuwa sina mtaji, sina kitu. Unaona?
Yes.
Kwa kweli nilianza bila mtaji. Kitu cha kwanza nilifanya kazi siku 6 kwa wiki kwa miaka 10 bila kuingiza hela nyingi, hela za kutosha. Yani sio unatafuta mafanikio haraka, unaona?
Yes.
Unakazana na ile kazi, unachagua kazi, unakazana kazana kazana mpaka unakuwa mtaalamu.
Yes.
Unaona, hela inakuja baadaye. Sio unatafuta hela, hela ikutafute wewe. Wewe endelea tu na utaalamu wako, unaendelea na kwa nguvu zako. Kitu kingine, point ya pili, jitoleeni.
Okay.
Mimi najitolea sana, unaona. Baadaye inaweza kuja kwamba hata sasa hivi nishateuliwa kwa balozi wa Asas, balozi wa Nida Textiles, unaona, sawa, wananipa zawadi au ndege za hapa nchini Asas wananilipia. Sio wananipunguzia gharama kwa sasa hivi, lakini kadiri inavyoendelea, kama kuna siku nitataka kulamba dili itawezekana, kwa sababu nimejitolea na jina langu linajulikana. Yani ni kama kupanda mbegu, unaona, kama unapanda mbegu za mninga, unaenda kupanda, kesho yake unaenda kusema mninga uko wapi?
Okay.
Unaona, hapana, unavumilia, unaendelea kupanda, unaendelea kupanda, panda panda, kujitolea.
Utavuna baadaye.
Unaona, mimi tangu nilivyokuwa mtoto nina moyo wa kujitolea, hata kufanya usafi, kusafisha mitaa kama marehemu Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, kitu cha kwanza alivyochukua daraka ndio akatoka nje akasafisha kwa kujitolea.
Magufuli. Okay.
Na ile ndio, ukiwa na moyo wa kujitolea utakuta kwamba kazini unaitwa zaidi, yani kwa sababu unajiamini uwezo wako. Unaona, kwa mfano kama wewe usingekuwa na kazi hapa ya utangazaji, ungesema Njoo basi nifanye bure uone kazi yangu.
Yes.
Ungefanya bure, ungefanya bure, ungefanya bure, watu mpaka wakuzoea, ungesema sasa nilipe. Unaona kazi naweza.
Kwa BONGO ZOZO sasa hivi unatengeneza mazingira.
Panda mbegu. Muda maisha yangu yote ni kupanda mbegu. Yani mimi natengeneza connections na urafiki. Napenda watu.
Sawa.
Unaona, kwa nakula na watu, najuana na watu. Mmoja wapo akiwa rais baada ya miaka 10 sio mbaya.
Una mahaba makubwa sana na Tanzania, lakini mimi najiuliza, watoto wako umewazalia Tanzania, kwa nini hukutaka waendelee kuishi Tanzania ukawahamisha ukawapeleka kule Uingereza?
Sana. Kuna sababu mbili. Kwanza walikulia kwenye yani utotoni mpaka miaka 10 walikuwa Tanzania. Ndio muda mzuri sana kwa Tanzania. Kwa mfano hata Miki akacheza yani mpira, so wanasema chandim,
Chandimu, mpira mtaani huo.
ndio raha sana yani, lakini then baadaye kwenye secondary unaona elimu bora ni Uingereza, hata kwenye mpira. Okay, mpira ni bora hapa Afrika mpaka miaka 11, kwa sababu watoto wanacheza kila siku mtaani chandimu.
Chandimu.
Baada ya kufika miaka 11 ndio Uingereza sasa kuna makoch ambao wamefundishwa. Hata mimi coach wa mpira nilikuwa nafundisha Moshi na nini bila hata cheti. Nilivyofika Uingereza wanasema we kocha watoto fanye cheti chako. Kwa ilibidi nifanye cheti, nikajifunza mengi.
Okay.
Unaona, kwa kitu cha kwanza nilitaka waonje elimu ya Uingereza, waone bibi babu, waone maisha ya Uingereza, wachague, unaona, watapotaka kuishi.
Okay.
Kitu kingine, kuna kipindi miaka 5 iliyopita ilikuwa ngumu kupata visa kwa sisi wa nje, wa watano, ilikuwa ngumu. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina kazi, sijawahi kuona kazi, unaona.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa sieleweki, kwa hiyo sikupewa visa, kwa hiyo ilibidi niondoke pia.
Kuna tofauti gani ukiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na msichana wa Kitanzania na pale unapokuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na msichana wa Kiingereza?
Sijawahi kuwa na uhusiano wa mapenzi na Mwingereza, sijawahi.
Kabisa kabisa.
Nilikuwa nakataliwa sana, sijui na sura nzito.
Kwa nini? Au ndevu hizo?
Nilikuwa sina ndevu nilivyokuwa mtoto kijana, lakini Uingereza vile vile si rahisi kupata mtu. Wazungu, wanawake wa kizungu wanapenda watu weusi, unaona. Mtu kama wewe, wewe utapata tu.
Kwa mimi nikienda kule faster tu.
Watajua, Ndio maana sina hata sisikie vibaya kwamba mimi nakuja kunyang'anya dada zenu, kwa sababu najua nyie mkiamua tu mnaenda kunyang'anya dada zangu, unaona.
Kweli bwana. Kwa hiyo Mama Jessica ndio Alpha na Omega.
Ndio nikashangaa kabisa niliporinga mwanamke mzuri ndio ananitaka mimi. Mara kwanza kwa nimuoe basi.
Hivi Mama Jessica, sound yako ya kwanza ulimpiga sound gani mpaka akakuelewa?
Yaani kumbembeleza.
Utakuwa unakumbuka.
Alikuwa amebeba mtoto mchanga, alikuwa ameshika, alikuwa kaka nje ya ofisi, alikuwa amebeba mtoto mchanga. Huyu mtoto ana miaka 22 sasa, unaona? Sijui alikuwa anajileta, alisema kuna mzungu pale, ngoja nimdake huyu. Nikae na mtoto hivi nimuonyeshe naweza. Mama Jessica mtaalamu wa watoto wachanga, ndio utaalamu wake sana, anapenda sana kushika hata za watu. Basi kwa hiyo sio kwamba amejileta, hata ni suta. Akiona hivi atasema wewe baba Jessica, wewe nimejileta saa ngapi? Unaona? Alikuwa anakaa nje. Nikamsalimia. Sio ikaje, nimesahau. Miaka mingi, 22 iliyopita.
Mingi imepita. Umeniambia kwamba wadada wengi wa kula Kiingereza wanapenda sana wanaume weusi. Na wewe pia umeishi Tanzania. Unahisi wadada wa Kitanzania wanapenda sana wanaume wa Kizungu?
Sana. Sana wanasema kwanza mapenzi ya ukweli. Then wanasema kwamba sasa hatuhangaiki sana kuomba hela sio mbaya. Unaona, kuomba hela kwa Mwafrika sio kujaribu kutoa damu kwenye jiwe. Nakuuliza.
Shughuli yake sio ndogo.
Shughuli sio ndogo.
Yes. Safi bwana. Bwana huyu hapa anaitwa, yeye anaitwa Bongo Zozo. Mimi naitwa Edo Fabian S. Bonge moja la show. Tuna story nyingi sana tunapiga.
Lakini pia tuna vitu vingi vile vile tunabadilishana, kwa sababu kuna tamaduni zaidi ya tatu ambazo hapa tuko nazo. Mimi na Bongo Zozo tunajaribu kushare ndugu yetu, rafiki yetu. Yawezekana na sisi pia tukaja tukashare kwa kile ambacho anachokijua yeye, kama yeye vile ambavyo sisi tunashare na kile ambacho tunakijua sisi. Njoo kwetu tuje tushirikiane, tupige story kwa Instagram, Facebook na Twitter za Mchezakwao Show. Lakini mia kwangu naitwa Edo Fabian. Kwa jumbe fupi pia namba ipo hapo, chukua, tunaweza kupeana jumbe vile vile. Lakini pia nenda kwa Bongo Zozo katika Instagram page yake anafahamika kama bongozozo_tz. Sisi ndo design kama vile tunaelekea mwisho mwisho, kwa sababu tuna story nyingi tumepiga. Sasa kama utakuwa umechelewa kwenye hiki kipindi, basi hakikisha kwamba unafika katika YouTube channel yetu pale tuko Mchezakwao Show, Star TV, utaweza kupata nafasi ya kuona kipindi hiki cha Bongo Zozo mwanzo mpaka mwisho, lakini pia na vipindi vingine vyote vilivyopita. Stick na sisi. Bongo Zozo, kuna story kwamba ambazo zilishakuwepo na wewe ulishaziconfirm kwamba wewe na Mama Jessica sasa hivi mmekuwa ni walezi, mnalea familia. Lakini bwana, hivi karibuni wakati po Benini kule unafanya fujo zisizoumiza, Bongo Zozo ulionekana kweli, huku sisi tunasema mizuka. Unajua mizuka?
Yeah.
Yes, una mizuka ya kutosha. Lakini kila kamera ikimpata Bongo Zozo, pembeni kuna mrembo tunamuona. Kila kamera ikimpata Bongo Zozo, pembeni kuna mrembo tunamuona. Watu wakasema eti yule ndio mrithi wa Mama Jessica.
Umbea huo. Unajua ulichoongea kitu cha kwanza. Watu wanasema nina macho mazuri, yani najua kuchagua, unaona? Sana sana.
Unakula vizuri yani.
Najua kuchagua, maana mara nyingi Sale Jembe ndio sifa ananipa. Anasema unajua, mbona wanawake wako wote wazuri?
Una kazi mbovu.
Sasa hivi nilivyoenda na Liz, Liz nilienda naye ni Liz Kali.
Anaitwa Liz. Okay.
Liz Raphael, lakini namsaidia kibiashara kubadilisha jina lake Liz Kali, unaona? Nilimchagua aende kwa sababu ni anajua kutoa hamasa, unaona, anajua sana mambo ya cheerleading, ile ya kusherehesha, kucheza sarakasi, anajua ring. Nilitaka kuongozana naye mtu ambaye anaongeza ushabiki, na inapendeza kwamba sura yake haitishi, unaona. Inapendeza sana kwa sababu hata wachezaji pale, yani Msuva alivyoona, alivyoingia kwenye ndege, tulikuwa tuna ndege moja kwenda Benin. Msuva akasema, kumbe huyo dem peace kali, atakuwa anaangalia. Ndio bana afunga ile goli ya kutisha.
Kumbe kutokana na anamwangalia Liz.
Akafunga akawa mwangalia. Nilimpeleka pale kwa kusaidia Msuva afunge, na alifanya nini? Alifunga. Si ndio tuliondoka na pointi 3. Lakini watu wanavyosema, unasema nini mrithi wa Mama Jessica?
Mrithi wa Mama Jessica.
Yaani mimi nashangaa. Yaani sana sana Watanzania wakiona mwanaume na mwanamke wako pamoja, basi mambo lazima mambo yawepo.
Pale kuna cheche.
Ulaya hamna hivyo. Unaweza kuona mwanamke na mwanaume wako pamoja, huwezi hata kuhisi kuna kitu mpaka wao watangaze, kwa sababu utamaduni wa Uingereza zaidi ya hapa, lakini sio Uingereza tu, ni hapa pia. Inaruhusiwa mwanaume na mwanamke wawe marafiki. Na tena mimi nashauri sana uwe rafiki na mtu wa jinsia tofauti. Kwa sababu gani? Sisi wanaume tunaweza kuwa rafiki lakini tunashindana.
Ndio.
Tunashindana nguvu, tunashindana hela, tunashindana sisi wanaume ili tukamate wanawake. Tunashindana. Wanawake wakikaa pamoja wanashindana. Wanashindana uzuri, ya kupendeza, vile vile wanashindana kuendeleza maisha yao, kutukamata sisi. Sawa. Lakini ukiwa na mwanamke amshindani, mwanaume akiwa na mwanamke amshindani, ina maana mnapiga zile stori za kunoga. Unaona, nilipenda sana kwenda na Liz kama rafiki. Alikuwa na stori nzuri sana, stori zake zilinoga. Sikuwa na shindano naye, hakuwa na shindano na mimi, tulienda kama marafiki. Nashukuru sana tulivyoenda naye, tulipatana vizuri sana. Lakini kama mambo hayo kulalana nini nini, ni umbea tu.
Sio kweli.
Umbea tu.
Sio kweli Bongo Zozo.
Mimi naweza kuwa na mwanamke tena napenda sana kuongozana na wanawake wazuri. Ukiangalia producer wangu pale Uingereza, Janet, hujaona alivyokuwa mzuri? Ni mzuri, atakuja, nitakuja naye Napenda sana wanaume kama wewe unaniangalia kusema, Bongo Zozo ana nini? Mbona anapata hao mademu wazuri? Ni marafiki zangu tu.
Kwa hilo ulimtoa Tanzania?
Nilifanya shindano kwenye social media, nikasema mtu ajionyeshe jinsi atakavyoshabikia Taifa Stars wakifunga.
Okay.
Watu wengi walijibu kusema sisi hatuwezi, tutaonyesha mchezo wa kuhuzunika tukifungwa. Tulifungwa. Unaona watu wanakata tamaa mapema.
Tulifunga.
Tunaenda juhudi zote. Akusema kweli kwenda na Liz niliona raha sana.
Ulienjoy.
Nilienjoy sana.
Lizi alikupa raha
Wewe mbea mwenyewe.
na ukarahaika.
Wala hujakosea.
Kwa ushabiki, urafiki wa Bongo Zozo na Lizi bado unaendelea.
Lakini sina maanisha mengine. Wewe una maanisha mengine. Naendelea naye kirafiki, nakutana naye leo tena, nasubiri kwa hamu sana kukutana naye, manake unajua ukiwa safarini na mtu and then mkiachana, yani mnamisiana sana kirafiki. Kwa stories zitanoga sana leo. Nasubiri sana kukutana naye leo. Rafiki yangu.
Kumbe na leo mnakutana tena.
Tunakutana, ni rafiki yangu. Kwa nini sikutana na rafiki yangu?
I say bwana bwana bwana. Hotelini bwana.
Kwenye mgawa, sawa.
Tumekuona sana kwenye mpira. Kwenye mziki upo?
Sema kuna naimba na nina band. Kuna napenda kupromote wanamuziki. Kuna mwanamuziki mmoja anaitwa Bob Julie, yuko Moshi, yuko anaimba kwenye Kenny Mac Studios.
Yes. Okay. Hizi Bongo Flava zetu unazisikilizaga hizi?
Sema bwana mimi hizi za Diamond Sawa sawa, sema nina beef sana na Harmonize.
Zote hizo za kina. Kuna beef na Harmonize?
Nina beef kubwa sana na Harmonize, mpaka leo hatujapatana.
Kwa
Inabidi kutupatanisha.
imekuwaje sasa?
Nikwambie?
Yes, tuambie.
Ehe. Maana tulikuwa Aston Villa pale. Na ilikuwa ni yani mimi nilikuwa bado mgeni, lakini unajua kwenye mwanzo ndio unapaa zaidi eh. Kwa Aston Villa pale Samatta alikuwa anacheza mchezo wake wa kwanza. Ehe. Basi tukaenda na Mama Jessica na Miki. Tukaenda pale, kufika pale uwanjani wa Tanzania wengi walikuwepo. Hey, Bongo Zozo, Bongo Zozo, akanishobokea pale pale, lia nini nini, tunaomba selfie na wewe, selfie na wewe. Ehe. Basi nilikuwa kama mfalme fulani. Ehe. Mtu fulani anakuja hivi. Hey, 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 Harmonize yule, Harmonize. Akakimbia wote pamoja na nani? Mama Jessica. Mama Jessica anaenda kwake. Hapo anataka picture na Harmonize, Mama Jessica. Ananipa mimi simu. Mimi Bongo Zozo nikupige wewe Mama Jessica picture na Harmonize. Eh, nipige na Harmonize. Nina beef na wewe Harmonize.
Mwimbo gani wa Harmonize ambao unaujua?
Ha?
Mwimbo gani wa Harmonize unaujua?
Uno.
Hebu imba kidogo, eh?
Hapana, nimesahau kuna siku nilikuwa nasikiliza Everybody sing uno.
Bongo Zozo.
Si ndio ule?
Ehe.
Everybody sing uno.
Mwimbo gani wa Diamond unaujua unaweza kuimba kidogo?
Uno. Diamond baba lao, lakini nimemchukia na yeye.
Kwa nini?
Eti Makonda baba lao, Bongo Zozo baba lao. Yani ingefit vizuri sana. Yani anataja taja Magufuli baba lao, sijasikia Bongo Zozo baba lao.
Kamsahau.
Sema Diamond tunampenda sana, yani tukiwa nje ya nchi. Yani yeye ndio balozi ya Kiswahili kuliko mimi.
Sawa.
Yani kwa sababu nyimbo zake zinasikika hata Benin pale, yani walivyogundua sisi wa Tanzania walisema tunafunga tunafunga, ingawa lugha zilitofautiana kidogo, lakini wote walisema Tanzania tunaijua kwa sababu ya Diamond na Tanzania.
Tukiwa tunaelekea mwishoni tunafunga Bongo Zozo. Swali la mwisho. Nini unakipenda Tanzania na nini hukipendi Tanzania?
Okay. Napenda sana ukarimu wa watu, unaona, na vile uvumilivu wa watu, unaona, watu wanaweza kukusamehe rahisi sana hapa. Mimi nafanya makosa mengi tena na nakubali makosa, siogopi makosa kwa sababu makosa naona ndio darasa yangu kujifunza. Napenda vile vile utu wa Kiafrika hivi, utu, yani vitu sio utu. Ulaya wana vitu na hapa tuna utu. Hapa ni bora kuliko Ulaya, sawa. Kuhusu vitu ambavyo sivipendi, sawa, mzungu sisi tunapenda kuambiwa kitu straight, wazi kabisa. Kwa mfano, sisi wa Ulaya tukienda kwa fundi seremala, eti kitanda kiko wapi? Bora aseme amekula hela.
Bwana, nimekula ile yako, nitatengeneza. Kama mtu mwingine anatoa order nitatumia advance yake kumalizia kazi yako. Bwana ashukuru sana. Hawezi hata kuchukia. Anasema asante sana umeniambia. Wakati yani Mtanzania anaenda kitanda kiko wapi? Kitakuwa tayari kesho. Then yani unaandaa kabisa, mpenzi wako anakuja, anakuta kitanda kiko wapi. Sasa fundi alisema kitanda kitakuwepo. Bora tuambiwe vitu direct straight ili tupange ratiba. Kwa mfano mtu anavyosema unamuuliza mtu unakuja baada ya muda gani? Dakika 0.
Dakika 5 tu nimefika.
Dakika 0.
Dakika 0.
Kwa mimi nimekalishwa hivi, kwani sina kazi? Bora niambie dakika 45 ili niendelee na kazi, nipange ratiba. Ndio kitu ambacho bado mpaka leo sijazoea hapa.
Bongo Zozo tumemaliza bwana.
Asante sana.
Kuna chochote ambacho umesahau kukizungumza?
Sijasahau, zaidi ya kushukuru sana wewe piga story na mimi.
Okay.
Nashukuru sana Watanzania kuwa na mimi sana.
Okay.
Yani hata team, mimi siogopi hata kwenda kushabiki timu, kwa sababu hata timu ikifungwa wachezaji wote wanasema, watu wote wanasema, TFF inasema, kuna mtu mmoja hasemwi ndio mimi.
Okay. Bongo Zozo. Lakini msimamo wetu uko pale pale, ukifa tukuzike Iringa.
Walikuwa naongelea mambo ya kunitengenezea sanamu. Unaona, wanasema sanamu ijengwe wapi? Mufindi au uwanja wa Taifa? Lakini mimi niliona kwamba hawezi kuniwekea nitengeneze sanamu kabla ya watu muhimu zaidi, kwa mfano Samatta. Unaona, hawezi kuweka sanamu. Kwa mimi ningependa sana kuanzisha kampeni ya sanamu. Kwa sababu mimi niko namba 3 hivi, tuweke kwanza Samatta namba 4, tuweke mzee Samatta, mzee Samatta, Manara, sio Haji, Sunday Manara. Tatizo ungeweka sanamu ya Haji, ingebidi uweke na gurudumu kabisa, ndio uweke uwanja huu, uwanja ule, uwanja huu, sijui uwanja gani. Sio na mama. Fuje sio misa.
Fuje sio miza leo. Mie Edo Fabian na Bongo Zozo tumepiga story nyingi sana. Asante sana kwa kuifuatilia. Sisi leo tumemaliza. Mfuate kwake kwa Instagram bongozozo_tz.
Tanzania.
Mimi naitwa Edo Fabian kote kwa Instagram, Facebook na Twitter. Freddy Sike amepiga picha, Rebecca Ligazio amehariri picha. Next week tena, leo tumemaliza. Asante.